Jiulize katika kazi ambayo unafanya, ina msaada gani kwenye familia yako? Kazi ambayo unafanya, Mungu aliokupa, biashara ambazo unafanya zina msaada gani katika jamii? Kuna wajane, kuna yatima, kuna watu wasiojiweza. Haya maswala si mageni kwa watu ambao tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Lakini toka umeajiriwa, mshahara wako haujawahi kugusa kwa yatima. Toka umeajiriwa, mshahara wako haujawahi kugusa kwa wajane. Toka umeajiriwa, mshahara wako hujawahi kufikiria hata watu wasiojiweza. Ndio kwanza kazi uliyokuwa nayo imekuwa ni manyanyaso katika familia. Kila jambo likitokea katika familia, wewe ni bora kuliko wengine. Kila jambo ambalo linatokea katika familia, wewe wa kwanza kuliko wengine. Unataka kuheshimiwa, kunyenyekewa. Mungu kakupa tu hiyo kazi ndogo kwa kukupima tu imani. Je, akikupandisha cheo? Wapendwa, kuna wakati Mungu anaruhusu ufukuzwe kazi ni kwa sababu tu anataka kukurudisha katika mstari. Kuna wakati Mungu anaruhusu biashara zako ziyumbe kwa sababu tu umeshindwa kujinyenyekeza, kwa sababu tu mshahara wako hauna msaada kwa watu wengine. Mshahara wako, kazi yako imekuwa ni manyanyaso kwa watu wengine. Kwenye familia imekuwa ni kero, kila kitu ni wewe, wewe ndiye unaweza, msemaji wa familia. Hapana, Mungu hajakupa kazi ili unyanyase wengine. Mungu hajakupa faida kwenye biashara au biashara yako kukua kiwango cha juu ili unyanyase wengine. Amekupa ili ulitukuze jina lake, na ndio maana ulipomuomba akakusikia. Hiyo nafasi uliyokuwa nayo, hiyo kazi uliyokuwa nayo, alikuwa na wengi wa kuwapa, lakini akakupa wewe kwa kuhisi unastahili, kwa sababu ulinyenyekeza ukiwa unacho. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu uyumbe ili urudishe uhusiano wake na yeye. Kuna wakati anaruhusu ufukuzwe kazini ili mahusiano yako wewe na yeye yarudi. Kuna wakati anaruhusu biashara zako zote ziharibike. Wengine mpaka nyumba wanauza, wengine mpaka magari wanauza, lakini ni kwa sababu tu Mungu anataka urudi tena magotini. Tumtafute Mungu wetu tukiwa hatuna. Tumtafute Mungu wetu tukiwa tunacho. Tumtafute Mungu wetu akiwa ametufilisi tena, maana Mungu anaweza kutufilisi ikiwa tu hatunyenyekei. Lakini ukijifunza kunyenyekea, Mungu ataendelea kuongeza kwenye viwango vingine zaidi na zaidi. Lakini hawezi, kuna hila zingine zinatokea kazini, Mungu anazuia. Kuna visa vingine vinatokea kazini vya kufukuzwa kazi, Mungu anazuia kwa sababu akiangalia pesa yako ina msaada kila mwaka kwa wajane. Pesa yako ina msaada kwa yatima. Pesa yako ina msaada kwa watu wasiojiweza. Pesa yako ina msaada kwenye familia. Alafu bado unamtafuta, unajinyenyekeza bado mbele zake, unamtumaini. Ulikuwa hauko busy kipindi hauna kazi. Kila siku kanisani wewe wa kwanza, kiti cha mbele. Ulikuwa unajinyenyekeza mbele za Mungu kipindi huna biashara. Lakini toka umepata, ukipigiwa simu niko Dubai, ukipigiwa simu nasafiri, ukipigiwa simu nimetingwa sana na majukumu ya kazi. Kuna hila makazini, kuna vita makazini. Lakini Mungu kuna wakati haoni umuhimu wa kukusaidia kwa sababu umemsahau, kwa sababu kazi yako ni manyanyaso kwa wengine. Na ndio maana pindi ambapo unalia umekosa kazi, Mungu anakuacha kwanza uone maisha ya mtaani watu wanaishi vipi, uone ugumu ulioko mtaani uko vipi, ili pindi atakapokurudisha tena kwenye hiyo nafasi ujue kwamba kuna watu wanahitaji msaada mtaani, kwa sababu unatambua ugumu wa mtaani uko vipi, unatambua ugumu wa kuishi bila kazi. Tumtafute Mungu wakati wote wapendwa. Tunacho, tumtafute Mungu. Tumekosa, tumtafute Mungu. Tunapitia changamoto, tumtafute Mungu. Tuna furaha, tumtafute Mungu. Tuna huzuni, Tumtafute Mungu kwa sababu yeye mwenyewe anayaruhusu akiwa na maana, na mengine ni kutupima imani. Kwa kazi uliokuwa nayo ni ndogo tu Mungu amekupa. Pengine ameandaa mema zaidi mbele yako, kukuongeza cheo au kukurudisha tena shule ukaongeza kiwango kingine, au pengine kukuongeza kama ni biashara ya magari ikawa juu zaidi, au pengine ukajulikana sana ukawa na jina kwenye biashara yako. Amekupa tu hiyo tu aone utu wako, aone kama utamkumbuka, kwa sababu umelia sana kwa muda mrefu, umekaa magotini kwa muda mrefu, lakini toka umepata umemsahau Mungu, toka umepata umejisahau kama kuna Mungu. Ukipitiwa na wapendwa niko busy, ukipitiwa wananikera. Hapana jamani, Mungu wetu anatupenda, ndio maana ametubariki, na ndio maana akamtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima milele. Lakini toka umepata kazi, kwa nini unapotea mpendwa? Toka umepata biashara, kwa nini unapotea kifikra mpendwa? Unashindwa kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tunakuwa wabinafsi. Peke yetu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi neno lolote. Hatuwezi. Amesema bila mimi hamwezi neno lolote. Si kwenye magonjwa tu, si kwenye kula tu, si kwenye biashara tu, kwa kila hatua. Hatuwezi neno lolote. Vita huwa inainuka pindi unapopata kazi. Vita inainuka pindi unapopata biashara. Wakati huo huo jinyenyekeze kwa Mungu ili akamate miguu yako, maana ukijisahau tu Mungu atakuchukua. Mungu wetu anataka tumtafute wakati wote. Tusimtafute wakati tunacho, tusijisahau wapendwa kwamba kazi tumefika. Tuwe msaada kwa wengine, tukumbuke kuna watoto ambao hawana wazazi, tukumbuke kuna watu wasiojiweza, tutambue pindi tulipokuwa mtaani tulikuwa tunaishi vipi kabla ya ajira. Tusimfanye Mungu kama sehemu ya kwa wataalamu kwamba ninaenda tu nikiwa na shida baadaye nasahau. Hapana, Mungu wetu sio hivyo. Anatupenda na anatuhurumia. Anatupenda na anatuhurumia mno. Tumtafute Mungu wakati wote. Ninaongea hili jambo lakini ninahisi kuna mtu linamgusa kwa wakati, anajiona kabisa toka amepata ajira na miaka miwili hajawahi kwenda kazini. Anajiona kila akitaka kusaidia watoto yatima kuna ugumu ndani yake. Hapana mpendwa, hutaweza. Unahitaji msaada wa Mungu. Tunajinyenyekeza kila wakati. Tunaomba msaada wake kila wakati. Hatuwezi neno lolote hata kwa hatua. Mungu wetu anatuwazia mema. Hayo mema uliopata ni mwanzo tu. Kumbuka baba yetu Ibrahim alipata baraka ya kupata mtoto kwa kijakazi wake. Lakini yote kwa yote alikuja kumpatia mtoto tena kwa Sara ambaye yule ndiye aliyemwandaa. Kwa hiyo kuna baraka zingine, hiyo kazi ulikopo nayo ni baraka tu ndogo Mungu ambaye amekupa ili kupima imani yako. Hizo biashara ambazo unaziendesha, unaenda China, unaenda kila nchi, ni ndogo tu, lakini ipo ile ya unyenyekevu, iko baraka ya unyenyekevu. Tumtafute Mungu wakati wote. Mungu ni roho, hivyo waaminio imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anataka roho zetu, anataka tuwe wanyenyekevu, anatupenda wapendwa. Sio umepoteza ajira unaanza kulalamika Mungu anipende. Hapana, Mungu wetu anatupenda, lakini kuna wakati tu anaruhusu tupoteze kazi ili kurudisha uhusiano wetu na yeye. Kuna wakati anaruhusu biashara zetu zote ziharibike ili tujinyenyekeze. Mungu atusaidie kila hatua, tumkumbuke yeye, tutambue kwamba bila yeye hatuwezi neno lolote. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote wapendwa. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi.